Yes, mtazamaji wa Manara TV, burudani kweli kweli siku ya leo kwa upande wa Young Africans ambao wameweza kuibuka ushindi wa goli 2-0, lakini mwana Simba alikuwa hapa. Nini hasa kimemleta? Ataenda kutuambia tathmini yake fupi ya mchezo wa leo na mchezo unaofuata dhidi ya Young Africans hapa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Ndugu yangu, mambo vipi?
Safi, hali vipi?
Unaitwa nani?
Naitwa Ndonya.
Ndonya, umebonyea kidogo, umechoka sana.
Hamna, sijachoka.
Tabasamu limepotea.
Halijapotea. Mimi nafurahi mpira mzuri.
Tumepata nafasi ya kuongea na super captain, assistant captain wa Young Africans Dickson Job, amesema kwamba Young Africans tayari wameshakaa kwenye nafasi ambayo wanastahili muda wote. Kwa hiyo msitarajie kutokea tena kwamba mnawashusha. Wewe kama shabiki wa Simba ambaye ulijitokeza leo katika mchezo huu, una lipi la kumwambia?
Siwezi kumwambia chochote kwa sababu maoni yake yeye. Kaona aseme hivyo basi haina shida. Ila tarehe 5 tutaongea vizuri.
Mchezo wa leo pengine tathmini yake fupi muonaje?
Mchezo wa leo ni mzuri, ni mwendelezo wa uzuri wao kwa Yanga kama Yanga, kwa sababu ukiangalia Yanga sasa hivi inafanya vizuri sana uwanjani. Ukiangalia wachezaji anapambana, kocha anapanga timu vizuri, akalili wachezaji. Yaani unaona mchezaji leo anacheza, kesho acheze, kesho kutwa anacheza. Kwa hiyo unakuta hata uhakika mchezaji yule wa kucheza muda wote alikuwa hana. Kwa hiyo hata kama akipangwa anapambana kutafuta nafasi ya kudumu. Ndio timu inakuwa mzuri zaidi.
Pengine nini hasa tatizo kwa Simba Sports Club? Mashindano yamemalizika kwa upande wenu na mmeishia robo finali. Kwa tathmini yako fupi, unadhani mlistahili kumaliza pale ama nafasi ilikuwa wazi kwa mnyama kuendelea na safari ya AFL League?
Tungempata kocha mzuri tungeendelea. Lakini kwa kocha kwa wachezaji hatuwezi kuendelea.
The objective.
Hatuwezi kuendelea kwa sababu huyo kocha ana shida ukalili wachezaji mpaka leo. Na ndio shida kubwa kocha wa Simba. Anakalili wachezaji. Alikuwa na uwezo wa kubadilisha wachezaji, kuwachanganya wachezaji wapya na wa zamani, au kuangalia ubora wa wachezaji ambao unavyokwenda, kama kina Chama, kina Tshabalala, kina Kapombe, kuangalia sasa hivi yuko vipi, alikuwa vipi, anaendelea vipi uwanjani, ni change au nifanyeje, game hii inaingia vipi, masteka wawili au steka mmoja, mabeki watatu au beki wawili, viungo wangapi? Yaani kila mechi atakifanyaje uangalie. Lakini sasa huyu hayupo hivyo, huyu anakalili hapa fulani, hapa fulani, hapa fulani, hapa fulani, basi. Na maana kikosi cha Simba hata mimi nakipanga pasipo kukipanga, sababu sina kalili na mimi kama fulani na sehemu fulani, fulani na sehemu fulani. Ya ndio shida inaanzia hapo.
Pengine kukosekana kwa Phiri kwa upande wako una lipi la kusema?
Yaani kukosekana kwa Phiri uwanjani ni kumvunjia heshima kubwa sana. Na ndio kitu ambacho mimi kinaniuma sana Phiri kukaa nje. Kwa sababu msimu uliopita yule bia awe mfungaji bora, sema ilishindikana kutokana na yeye majeraha. Ikionekana sasa hivi Phiri kashapona. Na kingine kashapona Phiri, unampa dakika 10, dakika 15, dakika 20, anakuonesha kitu. Unamchukua mchezaji ambaye kila siku ukimpanga anakuangusha. Sijajua kuna shida gani. Ila kuna mtangazaji mmoja nilimsikia kwenye redio alisema Phiri anaogoma Tulageni, naweza nikaamini. Kwa sababu ile ingekuwa kama kocha peke yake ndio anamweka Phiri benchi, viongozi akimwambia huyu mchezaji yuko ana uwezo mkubwa, angempanga uwanjani. Lakini ikionekana kwamba kocha mwenyewe ampangi uwanjani na viongozi wapo kimya, ina maana mfanyaje? Wamepanga ile swala kwamba mchezaji asicheze, si ndio? Kwa sababu kumweka Bocco Phiri akae benchi, kumvunjia heshima Phiri. Kumweka Bocco Baleke akae benchi, kumvunjia heshima Baleke, si ndio? Unavyompiga hesabu Onana, Phiri uko benchi, wakati Phiri unampa dakika 10, dakika 15, anakupa goli, anakupa assist, anakupa tuta. Inakuwaje mechi zinazokuja au mpangi kabisa, au unampanga dakika 2? Maana yake nini? Kumvunjia heshima. Sawa? Wakati kuna wachezaji pale Simba kule mbele hawafanyi kazi yoyote kujituma, hawajitumi. Ndio maana kuta Simba mpaka sasa hivi hata timu ikipata goli dakika 2 unaweza kufanya kurudisha. Kwa sababu nini? Kule mbele wachezaji wafanye kazi, wanaofanya kazi kuanzia viungo, mabeki. Unaelewa? Ili wafanye kule kazi, wachukue mabeki au viungo, wapelekee mpira ndio wafanye kazi. Lakini wakikosa mpira wafanye kazi. Ndio unakuta shida Simba inaanzia hapo.
Pengine unavyosema kwamba mwalimu anakariri kikosi kuelekea katika mchezo wa tarehe 5, Simba anaweza kupata shida gani hasa kwa kumenyana na Young Africans, ambapo wewe mwenyewe umekiri kwamba mwalimu mchezaji yoyote anamwamini na anampa kile ambacho yeye anakihitaji?
Yaani mimi kushinda tunaweza tukashinda, ila tutakimbizwa sana uwanjani. Yaani Yanga wana mpira kukimbia sana uwanjani, tofauti na sisi Simba. Sisi Simba kuna pale kule uwanjani kuna mafaza wapo, bado wapo, ambao kwamba mimi fulani, mimi fulani.
Unaelewa? Kwa hata ule muda kujituma ule hawana. Wajitume wao mpaka mpira waupate waanze kucheza mpira, lakini sio mpira kiupoteza. Tofauti na Yanga, Yanga haumjui Aziz Ki, hamjui sijui Pacome, hamjui sijui nani, hamjui nani. Wakipoteza mpira watu wafanyaje? Wanakimbia kama nyuki, ukikimbiza mpira ushike, wacheze wao. Kwa hiyo shida inakuja hapo. Tunaweza tukashinda, lakini mpira utacheza sana Yanga.
Kuna msemo unasema kwamba unaweza ukaisumbua sana mahakama lakini kifungo kipo pale pale. Unadhani hiko ndo kinachoenda kumtokea Simba? Kwamba atamsumbua sana Young Africans atasumbua sana, lakini anaenda
Anaweza kasumbua kwa sababu anaweza kakimbia sana Yanga, mwisho wa siku akafungwa yeye. Lakini na uhakika Yanga atapiga mpira mwingi sana, hata kama akifungwa, kwa sababu ninaangalia Yanga wana uwezo wa kucheza dakika 90, kukimbia dakika 90 pasipo kuchoka. Yaani ukiangalia wachezaji, hata kocha mwenyewe anavyopanga wachezaji, sio kama anawapanga tu, na anawaangalia kwamba je, huyu winga leo yuko vipi? Kiungo wangu leo yuko vipi? Sio unaona kama leo kaanza Mauya kafanya vizuri, si ndio? Mechi iliyopita namba 2 anacheza Jobu kafanya vizuri. Leo Kaode mwenyewe kafanya vizuri. Ndio inapokuwa timu. Yaani timu sikalili kwamba huyu akae hapa, akae hapa, huyu akae hapa, akae hapa, au huyu ndio aanze kila siku, aanze kila siku. Hii kazi, mpira kazi. Kuna siku mtu hayupo vizuri kazini, si ndio? Inabidi apumzike. Sawa. Sasa ili apumzike, wewe kocha unatakiwa una jicho kuangalia. Bwana sawa, huyu ndio star wangu. Huyu ndio kila kitu kwangu, lakini leo kaniangusha. Sawa, inatakiwa atoke, anaingia mwingine anafanya kazi, kazi inaenda.
Onana kama mmetupa taulo hivi.
Kwa Onana inatakiwa kocha angepelekana kocha mzuri, yeye inatakiwa kukaa naye chini na kumueleza, bwana sikiliza, huu mpira kama ulipigiwa sijui mapromo huko ulifanyaje ukavimba kichwa, wewe bado inatakiwa ucheze hivi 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 hivi. Hayo unataka wewe hayo ya kuvimba kichwa hayo utapotea. Mchezaji mzuri sana Onana, ila sema tayari baada ya kuja hapa akavimbishwa kichwa. Sio unaona kama kipindi kile jukwaa, anachukuliwa huku anachukuliwa huku, mwisho wa siku akavimba. Baada ya kuingia uwanjani anavimbia mtaani.
Unadhani Robertinho anamaliza Christmas?
Kwa mimi sio Krismasi. Kwa mimi hapa muda mrefu tokea mwaka jana. Mimi kitendo cha mwaka jana yule bwana yule kuja pale akasema mimi sina wachezaji, wakati Mgunda alikuwa na wachezaji hao kina Mwanuke hao kina Mwenda hao, na tukienda nje tunapiga mtu kwao, tunakuja hapo tunampiga. Tunampiga mtu kwao, kija hapo tunapiga. Ameingia yule na kwa mimi sina kikosi fanyaje cha kubadilisha. Tumeenda Morocco. Amapanga ile panga na Chama na kina Saido. Mpaka dakika 90 Phiri amekaa bench, Sakho amekaa bench, ambayo ndio injini za timu hizo. Kaweka bench. Alichokalilia yeye Saido, Chama. Wachezaji mpaka wamechoka, hata kubadili fanyaje? Hawezi. Sawa, mwisho wa siku tukapoteza mechi. Juzi hivyo anaanza Bocco. Wakati wewe una mfungaji ambayo ana magoli 5 kwenye timu yako, unamwekaje benchi mechi muhimu kama ile? Anaanza Bocco. Yule anataka mwisho wa siku sisi tuvunje heshima wachezaji.
Kwamba wachezaji wamefanyaje?
Ionekana sisi wachezaji tunakashifu, kumbe sio yeye ndio anatakiwa sisi watu ndio atafanya sisi tukashifu wale. Kwa sababu inafika tu Bocco anaanza, Baleke yuko benchi, ina maana gani? Haina maana yoyote. Unamweka sababu Onana, Phiri yuko benchi, una maana gani? Sio nataka sisi tuanze kutukana wachezaji. Unamforce Kapombe acheze kila siku. Unamwona Kapombe kwa sababu Kapombe sasa hivi kachoka. Nataka baadhi ya mechi apumzike. Unamforce acheze. Unataka sisi tumuongelee vibaya. Inaonekana baadhi ya mashabiki wa Simba wanafanyaje? Wanaikashifu timu yao. Kumbe mwenyewe kocha mwenyewe anasababisha sisi fanyaje? Tuikashifu timu yetu. Leo hii kaanza Mauya, kafanya vizuri. Simba kuna wachezaji kibao. Kuna kina Abrahamisi hao, nani anatakiwa wacheze? Si makipa wa Simba kila mechi anaruhusu goli. Abena anaruhusu goli, Alisalimu anaruhusu goli. Mechi kama hizi za kesho hizi ndio namchukua yule mwingine nani yule Abeli. Sawa? Wewe Ayubu usharuhusu goli, wewe umeruhusu goli. Kila mechi mnaruhusu magoli. Kwa maana wewe cheza tu kuangalia kwanza leo unacheza vipi. Sio inavyokuwa. Ili umwangalie je, ni anakupa kitu gani? Kama na uwezo kuzidi hawa ndio anakuwa tegemezi lako. Lakini kuonekana kwa mmekalili tu hawa ndo hawa, hawa ndo hawa, inakuwaje? Mwisho wa siku ndio unaharibu timu kama vile.
Bwana, shukrani sana.
Haya poa.